Ana ma hips. What? Ana ma hips. Mnajua ma hips?
Tutakosa aje na vile zimejaa?
Wacha hii ya badia mnaongeza ongeza karatasi ndani. Kesho nikiamka nisikukute hapa.
Maina, usianze hiyo tabia.
Sasa mwende kesho, mwende.
Unawezaje kataza watu kuendelea na maombi?
Hamwezi kula busi zangu zote hizo na mkakae hapa tena.
Officer, mbona unataka ati Thursday nisiende kesha na wewe?
Eh? Una mrembo sana, mrembo.
Warembo ni wengi tu, kwani huyu ako tofauti na nini?
Ana ma hips. What? Ana ma hips.
Apostle, wewe ongea tu hivyo, ujue watu wa social media wako tu ready kushare.
Mnajua ma hips?
Tutakosa aje na vile zimejaa? Kwanza hii Nairobi ziko hadi zile za brown.
Wacha hii ya badia mnaongeza ongeza karatasi ndani.
Yaani unasema hiyo iko nayo ile natural kabisa.
Yes.
Kwani hana boyfriend ama ashaoleka? 'Cause naona ni kama unamuelewa sana.
Hakuna mtu wa kumuoa.
Wewe wacha kumficha. Kama ni yule mwenye mlionekana na yeye, si anajulikana na wanaume wengi sana.
Watamtumia tu kama tishu na wamwache hapo.
Sidhani Apostle, itakuwaje upee mtu hizo sifa zote then useme ati hawezi faulu kupata mtu?
Ana urembo nje lakini ndani hakuna kitu.
Wewe mi naona kuna kawivu uko nako. Itakuwaje mtu akuwe beautiful then akufe single?
Mrembo lakini hana ndoa.
Lakini si ni mtu wa kanisa, hata akitubu tu dhambi zake then aombe, lazima atapata mtu hata kama ni pastor.
Watu wale wako siku hizi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hata mimi lazima ni msifu, manake yeye ndio mpaji, especially kwa ile sadaka mi hutoa.
Anasifiwa, ninamletea shilingi 50 hapa.
Hiyo tu. 'Cause wale wajuaji waliniambia ati nisipomtolea siwezi angukia mtu mzuri wa kuishi naye.
Wachana na wale wanakuambia hauwezi.
Imagine hata mimi sioni tofauti yako na hao.
Is there anything wrong with your head?
Hata in fact wewe ndio unaonekana kuwa worse.
Mi nimekuja nikwambia you will make it. Kama nimefika hapa leo, kama nimefika hapa leo, nimeleta habari njema.
Hakuna. Wewe nakujua my friend, hii sio mara yako ya kwanza kupretend.
Kwenda.
Mimi nakujua 100%, hata usipo change naona ukikosa nafasi ya kuingia mbinguni.
Kwenda.
Oh my God.
Mbinguni si kwa mama yako.
Sijasema hivyo, but kaa ukijua hata usipo change hiyo tabia yako, naona hata sadaka yangu sitakupatia.
Na wewe unijui usitoe.
Mimi mwenyewe najua sifai kukutolea kwa sababu kila mara unapenda kunipaka matope sana wakati wa mahubiri.
Kwanza nisikilize uone kama mimi ni wasimu ama.
For the first time leo umejielewa walai. Kama ningechukua tu fursa yangu nikuambie unakuanga wazimu, ungenilaumu.
Kesho nikiamka nisikukute hapa.
Tulia kwanza. Hakuna venye tutalala kesha hii masaa yote then utarajie tutaondokea mapema hivyo.
Ni saa ngapi?
Labda jioni kabisa, kwani unatarajia twende tukiwa njaa after hiyo kurukaruka yote?
Mnakula lunch? Mnakunywa chai?
Lazima. Hata nilikuwa naonelea ikiwezekana utuongezee hata kama itakuwa siku 2 hivi.
Hapana.
Maina, usianze hiyo tabia. Unawezaje kataza watu kuendelea na maombi?
Si mwende mkaona watu wenye.
Kwani Apostle leo umeamuka aje kusema ukweli?
Mwende kesho, mwende.
Yaani hata siamini ya kwamba ati unatufukuza hapa kwa sababu unaona ni kama tunakupeleka hasara zaidi ya chakula.
Mwisho ni saa 1. Saa 1 kamili tu.
Hiyo wewe ulisikia wapi? Lazima sisi turidhike kukaa huku hata ndio tukupatie sifa huko nje.
Fungua dirisha nione huko hapa.
Usiseme ati unaweza kuwa na hiyo morali ya kututoa nje ukitupata hapa asubuhi.
Wewe mtu mjinga sana.
How comes mara hii umeamua kutuonyesha umekasirishwa na uwepo wetu hapa?
Hamwezi kula busi zangu zote hizo na mkakae hapa tena.
Sasa hata ukiulizwa ni sababu gani hiyo maalum yenye nakufanya ututoe hapa kimadharau hivyo, utasema aje?
Mwende mkatafute zingine.
Lakini Apostle, kusema tu ukweli, tumeshukuru sana. Hata mimi mwenyewe sijawahi kula nyama hadi niridhike kama leo.
Hata sasa next time nitabadilisha.
Just be open na uniambie unamaanisha nini by that?
Itakuwa one meal. Watu wakifungua nitakuwa napeana one meal.
Unamaanisha hiyo masaa ingine yote tutakaa njaa?
Kutakuwa na hoteli. Ukitaka kukula unakula, unalipa wewe mwenyewe yako.
Hiyo sisi hatuwezi kubali. Hakuna venye utageuza kanisa ikuwe maeneo ya kuuza vyakula. Ati sasa sisi wanaume tuanze kununua vyakula kanisani watu wakituona?
Yes.
Impossible my friend.
Look at you. Eh?
Kama ni hivyo, heri tukae njaa, tutaenda kukula manyumbani after service.
Unaona nyinyi wanaume mnakufa kufa kama kuku.
Enyewe hapo uko na kapoint kiasi.
But shida huwa nini? Cause haieleweki.
Kwa sababu hao wanawake ni walafi, ni wakora, ni wanyang'anyi wa wanaume.
Apostle, mimi hapo sikubaliani na wewe cause mi huona hata kwangu sisi hukula chakula equal.
Mnakula mtu kuku kwota.
What?
Hiyo kwota mmekula mtu kwota kwota.
What did you say?
Mkienda kwa nyumba anaenda kukutoa kwota yako.
Hapana, wewe hapo leo hujafanya research venye inafaa, umetudanganya.
Mjinga wewe.
Ukweli Apostle, unajua kwanza wao ndio hutupatia food enough ndio tukue performers, si unanipata?
Wewe ni mtumwa. Nini iko faida gani hiyo hapo? Nini hiyo? Nini?
Manufaa ni mengi sana, hasa ya kiafya. Wacha kujifanya ati haujui hii maneno.
Utazeeka kama umbwa tu, kama takataka.
Kuna wale hata hawafanyangi hii maneno na bado wanazeeka tu.
Who did this to us?
Vipi guys, I hope mko fiti. I think mwezi imeanza fiti, inasonga fiti. Pia I hope nyinyi mko fiti pande hizo. As pande yangu niko smart sana, nashukuru sana everybody, nashukuru God for giving us another time to meet, to talk, to engage and even converse. So thank you very much guys. To my loyal supporters nasema thank you very much. Wale walisema niwalete video ya Jemo akiongelea mambo kadha wa kadha, ndio hii nimeilete. So I think leo tunasonga fiti. Kuna wale wameulizia nimekuwa wapi for almost 3 days. Very sorry, I'm very sorry guys. Kulikuwa na shughuli mingi ambazo singeepukika, lakini I think I'm back. Enyewe ni 3 days hatuja upload. So I think video ya jana ndio ilikuwa ya kwanza after 4 days. So tumerejea tena. You can drop in your request kama kawaida. Kwa wale wame request, nimeona kuna jamaa ame request ya Kasongo. I think itakam kesho, nimeshughulikia, it's just some few editing then mambo isonge fiti. So hii leo ni request ya jamaa fulani anaitwa Humphries. Humphries anasema ako Murang'a, anasema amesema, I think amesema amefurahia hiyo content na akasema tumletee next part, ndio hii tumeileta. So thank you very much Humphries, this is your video. Alafu kuna jamaa moja pia anasema anaitwa Frank, huyu ni kama kawaida, is our loyal fan, yeye hakosangi. So tunasema thank you very much. So before I proceed, let me big up some guys. Nataka nitume shout out to few of you. Kuna huyu jamaa anaitwa Wu Tang, sijui ni Mchina, ni Mjapan ama ni Mkenya, but nimemwona pale comment section, anaitwa Wu Tang. Alafu kuna huyu anaitwa Filad Thureya. Huyu ni msee wa nguvu sana, ni msee wa mine na msalute sana cause pia yeye hu comment daily. Anaitwa Frank, no, not Frank, anaitwa Filad Thureya. Unajua Frank ameniingia kwa kichwa sana cause pia yeye is one of us. So huyu Thureya ningependa kusend my shout out to you wherever you are na kubig up sana cause wewe ni msee wa nguvu, unatufanya tufike mahali tulipo. Alafu kuna huyu Utang, welcome mazee, umeniambia wewe ni new kama, nimesema thank you very much. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa Judith, nimekucheki kama kawaida. Thank you very much. So kesho nitarejea. Make sure you subscribe, you like, you comment and you can even invite your friends wafanye vivo hivyo. So thank you, tupatane kesho at the same place, same time. Remember to drop your request pale comment section, pia uniambie ungependa tufanye vipi. Alafu ningependa kuwaomba guys, make sure una join our membership pale kwa my home tab, kuna mahali wamekuandikia join. You can join. Kuna some simple steps. I don't think ni expensive hivyo, but unaweza ijoin then tusonge pamoja. Thank you very much. Wacha tupatane kesho majaliwa. Salute.